Urusi imegeukia njia zisizo halali ili kuongeza idadi inayopungua ya wanajeshi wake wanaoshiriki vita nchini Ukraine. Wanaume kutoka Kenya wanasema walilaghaiwa kujiunga na jeshi la Urusi kwa ahadi za uongo za kupewa ajira huko Moscow. Grace Gathoni anasema mumewe alisafiri kwenda Urusi kwa ahadi ya kazi ya udereva.
I could say that if they can, they have that humanity, they can bring my husband back so that I can bury him if he is really dead. But he is dead because even the embassy of Russia confirmed that. He just found his body.
Kremlin lakini inasema kwamba wanaume hao walikwenda Urusi kwa hiari yao. Familia zao sasa zinataka majibu kutoka kwa serikali ya Kenya. Musalia Mudavadi ni waziri wa mambo ya kigeni wa Kenya na amelaani hatua hiyo ya kusajiliwa kwa raia wa nchi yake.
Our request to the government of Russia is to make sure that Kenyans are stopped from being on the list of potential recruitment. We want that to come out clearly.
Balozi wa Ukraine nchini Kenya anasema awali Urusi ilikuwa ikitumia raia wa mataifa ya Asia, ila kwa sasa imeigeukia Afrika.
Russia, they are unable to recruit people anymore, and it is cheaper for them to find anywhere else in the world using economic desperation of people.